Bwana libarikiwe. Praise the name of Jesus. Kitambo tusikie neno kwa ufupi, tushukuru Mungu. Nataka kupatia nafasi. Naona kama Derek yuko kwa nyumba yetu hii, nyumba ya Bwana. Naomba salimie tu. Ni Derek? Oh, ni our brother Steve. Steve, salimie. Salimie tu. Nakupenda.
Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Kwa majina Steven Nduku. Nimeokoka na napenda Yesu. So wiki mbili hatujaweza kuja pamoja. Nilikuwa huko ushago, nilikuwa nashughulikia injili, lakini kwa sababu saa nimerudi tutakuwa pamoja.
Amen. Na wote waliokuja. Bless all. Please say hi to us. Steve, please salimia.
Praise God.
Amen.
Mtoto wa Yesu.
Amen.
Pia ni Steve. Nimeokoka.
Amen. Hebu karibuni. Hawa watoto wetu nimetamani watusalimie, maana wako shuleni, wamefunga kidogo kwa nusu muhula, watarudi na ni wenzetu, tupate kuwaombea watoto wetu wakae katika njia za Mungu. Mnaporudi shuleni, Blesso, Steve na wote walio shuleni secondary school, mshikilie Mungu, muwe wanachama wa CU ya shuleni, kwa sababu shuleni kuna mambo mengi na kuna wengi wasiopenda kumcha Mungu. So jipatanisheni na wacha Mungu katika umri wenu mdogo, Blessing na Steve na wale wengine wote, na Mungu atatubariki. Amen. Jambo la pili ni shukurani kwa waliokuja kwa mkesha tulikuwa nao siku ya Ijumaa. Kulinyesha mvua kubwa sana, hata kutoka kwetu hapa tulichelewa kutoka, lakini kwa yote tunashukuru Mungu, tulimuona uzuri wake na tukaona Mungu akituelekeza kesha ya mwezi huu na mpya tulio nao, tutaambia vile ambavyo tutaelekea. Inawezekana tukawa na kesha kuanzia saa 3 na tunamaliza saa 6 kasorobo hapo. Inawezekana tuwe na nusu kesha ili tupate wengi iwezekanavyo kwa ibada kama hiyo ya maombi. Ni jambo mzuri, na kwa sababu najua wengi wanatamani ila wanafungika kwa sababu ya kazi. We can be having a half kesha where we just come for 3 hours starting from 9 up to around 12, a quarter to 12, then we disperse na inakuwa jambo mzuri. So we can do that na Mungu atatubariki, maana there's power also in unity, na Mungu anapenda ushirika tukiwa wengi. Kuna nguvu katika uchache, lakini tukiwa wote ni vizuri zaidi. Amen.
Amen.
So tutaelekeza vile ambavyo tutakuwa tunafanya. Kwa hivyo tutawapatia siku ya mkesha wa mwezi huu. Tunashukuru kwa mwezi mpya huu wa tatu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa tatu. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana asante kwa mwezi mpya. Hebu tumshukuru Mungu kwa dakika moja kwa huu mwezi mpya. Mshukuru Bwana kwa kuingia mwezi mpya na siku Jumapili ya kwanza ya mwezi.
Oh Lord, we worship you, Jesus.
Bwana ni asante.
We magnify your name, Jesus Christ. Tunakupa sifa na hata shukrani kwa mwezi huu Machi.
Asante Yesu kwa kuona mwezi huu Bwana.
Mungu jeshi umekuwa nasi from January. In the mighty name of Jesus Christ, you have been with us from January until this time, Redeemer.
Asante Yesu, sio kawaida. Thank you Jesus, sio kawaida.
Until this day of the first day of the first week or the first day of the month of March.
Imegharimu uwezo wako, gharimu nguvu zako Bwana.
The Redeemer, we give you glory and the honor, Redeemer.
Asante Yesu.
Asante Mungu jeshi kwa kutuwezesha Mungu jeshi. Mwingi kwake.
Tuamini sote. Baba ni asanti kutuelekeza katika mwezi huu mpya wa tatu, tarehe 1 mwezi wa tatu.
Worship.
Hakika sio jambo la kawaida, wengi wangelitamani hawapo. Tunashukuru Yesu. Pokea shukurani zetu. Mahali tulilalamika mwezi wa pili, mahali tuliteta mwezi wa pili na mwezi wa kwanza, tunaomba utusamehe Yesu. Dhambi ya kulalamika ni dhambi ovu sana machoni pako, na wakati mwingine tunapolalamika huwa tunafanya hivyo bila kujua, Sababu ya utu uliomo ndani yetu. Tusamehe tu Bwana, tupe neno la shukurani kuliko la kuteta. Mfalme, tia wimbo mpya mwezi huu, tia sauti jipya ndani yetu mwezi huu. Wacha tuwe na wimbo ndani ya roho zetu mwezi huu mpya, ili tunapoona jambo lolote la kufanya tulalamike, tukalishinde kwa shukurani za mioyo yetu. Tunanena uzima ndani ya roho zetu, kwa sababu Bwana umetamani tukaone mwezi huu na hata sehemu iliyosalia ya mwaka huu utakuwa pamoja nasi. Asante kwa wanafunzi walio pamoja nasi wanapoendelea shuleni, uwe pamoja nao, uwafiche mahali adui hatapata kuwameza, maana kuna mambo mengi ya ujanani yanayofanyika wakati huu. Wafiche Yesu kwa uweza wa damu yako, maana ni kwa Kristo Yesu tuwaomba na shukurani. Nataka tunene kidogo kuhusu our birthright in Christ. Our birthright in Christ, ama haki ya kuzaliwa kwetu ndani ya Kristo. Haki ya kuzaliwa kwetu ndani ya Kristo. Asante sana kwa our daughter Maureen, na kuongeza kuja kwako, na asante kwa kushughulika kwa yule mgonjwa. Mungu alikutuma kule kwa sababu ya kile ulichobeba, na asante pia kwa sababu ya Mungu kukuponya na kukataa kusikia sauti ya muovu kwamba wewe unaugua saratani. Nasikia vile ametoa ushuhuda akisema eti daktari alimwambia hii, alimwambia wazi tu kama kumdharau. Tuna shida nyingi sana katika taifa letu la watu kutokuwa na utu wa kimaadili, maana ninajua hawakufundishwa waseme mambo kama hayo. Daktari hajafundishwa alete ripoti kwa njia kama hiyo. So sisi ni wajibu wetu kama wana wa Mungu kujua haki yetu kama wana wa Mungu, maana vikwazo kama hivyo alivyoambiwa ni jambo lina hata hilo tu kuambia hivyo inaweza fanya ukakate tamaa kabisa. So wana wa Mungu, somo letu la leo, our birthright in Christ, ama haki ya kuzaliwa kwetu katika Kristo Yesu. Andiko lile tutakalosoma Mwanzo 25, kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 29 hadi 34. Genesis 25, 29 to 34. Kisha tutasoma Genesis 27 na tutazingatia mstari wa 39 kama vile Roho wa Mungu atatuongoza. So haki ya kuzaliwa kwetu katika Kristo. Bwana asifiwe. So najua umetiwa moyo wiki hii kama nilivyotiwa moyo mimi. Haijakuwa rahisi kwangu, lakini Bwana amenifariji moyo wangu na kunitia moyo sana kuendelea katika safari. Nina kila sababu ya kusema asante hata kuona mwezi huu wa tatu. Nasikia Bwana akinihimiza tuongee kuhusu kabla tujasoma hapo, tutangulize sababu gani Mungu katufanya tuwe wana wa Mungu katika Kristo Yesu. Ndio tusome hiyo 25 Mwanzo mstari wa 25 hadi 34, tutangulize ni kwa nini, sababu kuu kwa nini tumeokolewa ni sababu tufanyike wana wa Mungu. Sema, nimeokolewa nifanyike mwana wa Mungu. So tukisoma Wagalatia 4, Wagalatia 4, kwanza tusome Wagalatia 4. Wagalatia 4 kile kifungu cha kuanzia kifungu cha 4 hadi 7. Wagalatia 4 kifungu cha 4 hadi 7. Galatians 4, 4 to 7. Na uangalie yale maneno yameandikwa hasa kwa hiyo verse 4 na 5. Wagalatia 4 mstari wa 4 hadi 7. Okay. Soma ndugu Kevin.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
amezaliwa chini ya sheria,
amezaliwa chini ya sheria. Hebu sita kidogo, sita kidogo, maana kuna koma. Yaani wakati uliofaa sisi kupata kuokolewa ulipofika, wakati uliofaa sisi kupata kukombolewa ulipofika, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke na amezaliwa wakati wa kipindi cha sheria. Ni ya maana sana kujua hayo. Yesu alizaliwa na mwanamke katika kile kipindi ambacho sheria ilitawala, ama haki inayotokana na sheria ilitawala. Na kulikuwa na maana sana Mungu Baba kumleta mwana wakati kama huo, kama vile mstari wa 5 unavyosema. Alizaliwa hasa wakati kama huo kwa sababu hii ya mstari wa 5. Alizaliwa wakati wa sheria ama chini ya sheria, wakati sheria ya Musa ikiendelea kukithiri, ili kwamba mstari wa 5,
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
kusudi kwamba awakomboe wao waliokuwa chini ya sheria,
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa. Haleluya. Sema Yesu alidhihirishwa
Yesu alidhihirishwa
wakati wa sheria ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
wakati wa sheria ili sisi ya hali
Katika Torati wana wa Mungu ama katika sheria, haikumpasa mtu kumuita Mungu Baba. Katika Torati na sheria haikumpasa mtu awaye yote kumlinganisha Mungu kama ni Baba. Bwana asifiwe. Ilikuwa kama ni kukufuru Mungu kumuita Mungu kwamba ni Baba, ni kama jambo la kudhalalisha jina lake ama kumdunisha. Kumuita Mungu ni Baba ni jambo ni kama kukufuru kabisa, ni kukufuru. Lakini japokuwa wale wa Torati walimwabudu Mungu kwa sababu ya haki ya sheria, Mungu kwa kusudi lake alimtuma mwanaye kazaliwa na mwanamke wakati wa kipindi hicho cha sheria, ili kwamba awakomboe kwanza. Angalia mstari wa 5, kusudi awakomboe. Kwa hivyo wale wanaokombolewa ni wale waliokuwa chini katika kumjua Mungu. Waliokombolewa wa kwanza ni wale waliokuwa wanamjua Mungu, lakini katika hali iliyo tofauti. Take note of that. Waliokombolewa kwanza sio walio wenye dhambi tu. Waliokombolewa kwanza, kusudi la Yesu kuja kuwakomboa watu ni wale kwanza walikuwa waabudu wa Mungu, lakini katika mfumo wa sheria. Wakombolewe kwanza, wamwabudu Mungu katika hali ile ya kufanyika kuwa wana, kutoka kwa sheria ya kumwabudu Mungu mkuu, El Shaddai, Elohim na majina yote ya Kiebrania kumwita Mungu Mungu Rohi, Jehova Rohi, Elohim. Hayo majina yote ni majina mazuri, majina ya kumsifu Mungu, lakini Mungu Baba alitamani ahusiane na hawa watu katika hali ya uwana. Sema hali ya uwana.
hali ya wana.
Hali ya uwana. Hali ya uwana inafanya mimi na wewe tumuite Mungu huyo Elohim, huyo El Shaddai, huyo Jehova Rohi, huyo Ebeneza, na kumpatia majina yote ya Kiebrania kumuita Baba. Hiyo hali ya kuwa na uwana wa kumuita Mungu, Mungu wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe ni Baba yetu. So Yesu kaja ili awakomboe wote kwanza waliokuwa wacha Mungu wa itikadi ya sheria, awageuze, awakomboe katika hiyo hali, awapatie ile hali ya kuwa wana. Si tumeelewa hapo? Na kwa sababu si rahisi kutoka kwa mfumo mmoja na kuingia mwingine, si rahisi. Tunaona kama vile mambo ya masomo.
Ile ya KCPE na kuingia mambo ya CBC imekuwa na mvurutano, mara ni mambo mazito hayaeleweki. Hivyo ilikuwa ni si jambo rahisi watu kumpokea Yesu na habari zake na injili yake. Mtu huyu ambaye amekuja kuhubiri na anamwita Mungu Baba, kupokea habari zake haikuwa rahisi, maana si jambo ambalo walizoea. Itakuwaje Mungu mkuu aitwe Baba? But kusudi la Mungu ni kwamba awakomboe hao, maana kutojua uwana ndani yao ni kifungo. Ijapokuwa ni waabudu wa Mungu, kutojua kwamba wao ni wana wa Mungu ilikuwa aina ya kifungo. So Bwana alikuja kuwakomboa, japokuwa ni wateule, japokuwa ni wacha Mungu, awakomboe katika ile hali ya kizamani, awape hali ya kuwa na ile hali ya kuwa na uwana wa Mungu ndani yao. So mstari wa 6, na kwa
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
kuwa ninyi mmekuwa wana, si mtakuwa wana, mmekuwa wana. Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, koma,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, mioyoni mwetu yumo, aliaye.
aliaye Aba, yaani Baba.
Ukitaka kujua kwamba Roho wa mwana wa Mungu yumo ndani yako, ni uweza wako wa kulia Abba Father, ama ya kuzungumza na usemi wa Baba, Baba, katika jina la Yesu. Baba, nimekulilia. Baba, naliita jina lako. Baba, nakuhitaji. Kama vile baba huitwa na mwana wa hapa duniani, uwezo wako wa kumuita Baba unadhibitisha uwana wako ndani ya Mungu, unadhibitisha huo uwana. So, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, mmekuwa wana, si mtakuwa wana, mmekuwa wana. Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, moyoni mwetu, aliaye Aba, yani. So kusudi la kufanywa kuwa wana, kusudi la kufanywa kuwa wana ni tumiliki roho ya mwana. Bwana sifiwe. Kusudi la hawa watu waliokuwa pale mbele ni wacha Mungu tu, ila hawana roho ya uwana. Ni watu tu, lakini hawana mahusiano ya Mungu kama baba yao. Walipewa roho ya kufanyika kuwa wana ili kusudi wapewe roho ya mwana, mwana wa Mungu aitwaye Kristo, wamiliki roho wa huyo mwana. Hawezi kumiliki roho wa mwana hujapofanyika kuwa na roho ya uwana. Unafanyika kuwa mwana wa Mungu ndio ujaliwe roho wa mwana ambaye ni Kristo ndani yako na ndani yangu. Bwana sifiwe. For you to possess the Spirit of Christ, you have to be made to be a son in the kingdom of God. For you to possess the spirit of sonship that is in Christ Jesus, you have firstly to be made to be a son, not just a follower, a son in the kingdom of God. Mstari wa 7. Kama ni hivyo,
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana.
Bali kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Sema, mimi si mtumwa tena.
Mimi sio mtumwa tena.
Mimi si mtumwa tena, bali mimi ni mwana.
Mimi sio mtumwa tena.
Yeah. Hicho ni kitu ambacho shetani asingelitaka tushike na tujue na tukiri kwa vinywa vyetu na tuamini. Salimiane sote hivi. Ndugu Kim. Kama ni hivyo, shetani asingelitaka ukiri kwamba wewe ni mwana na uamini unamiliki roho wa mwanaye Mungu, kwa sababu anajua ukijua hayo umemulika na umejua mbinu anazotumia kinyume cha wana wa Mungu. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana,
Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
kama wewe ni mwana, si wewe ni mrithi. Kuna mrithi asiyekuwa mwana. Kwa hivyo unafanyika mwana kwa sababu mbili. Number one, umiliki roho wa mwana aitwaye Kristo. Kwa hivyo unapookoka tu hivi unapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
Hivi tu unapookoka, hata kama ni leo. Bali wote waliompokea aliwapa uweza kufanyika wana wa Mungu. Yohana 1:12. Sio waliozaliwa katika mwili ama katika mapenzi ya mwanadamu, ila katika mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hivi unapookoka, hata kama ni saa hii, unapewa uweza wa kufanyika mwana. Kwa nini upewe uweza wa kufanyika mwana? Ili umiliki roho wa mwanaye. Huwezi kumiliki roho wa mwanaye huja kufanyika mwana kwanza. Jambo la pili, uwe mrithi wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Hakuna mtu anayeweza kurithi mali ya baba asipofanyika kwamba ni mwana wa huyo baba. So tunamrithi Mungu, vitu vyote vya Mungu ni vyetu ambavyo viko katika Kristo Yesu, maana tumefanyika wana pamoja na huyo Yesu Kristo. Kwa hivyo tumefanyika wana. Hatuabudu Mungu katika taratibu ya Torati ya sheria, kwa kuwa tumefanyika wana wa nani? Wa Mungu. Tukishajua mambo hayo, sasa tusome pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 25, 29 hata 34. Genesis 25. Sasa hayo tuliyotaja, ndugu yangu mpendwa, usipuuzilie mbali hicho ulichotendeka ndani ya Mungu, hasa uwana. Tusomee hadithi hii upate kujua mmoja akapoteza kwa kudharaulia mbali kuwa mwana ama mzaliwa katika boma ile. The birthright in Christ. Genesis 25 anzia 29.
Mwanzo 25 mstari wa 29. Yakobo akapika chakula cha ndengu.
Yakobo akapika chakula cha ndege.
Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya usasi?
Hebu rudia hapo, rudia 31 na 32, naweke sauti kidogo.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Yakobo ndiyo mdogo kwa Esau. Hawa ni mandugu mapacha, lakini Yakobo ni mdogo kwa Esau. Anamwambia, niuzie kwanza haki yako ya mzaliwa wa.
Kwanza.
Jibu ni hili 32, Esau,
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya usasi?
itanifaa nini haki hii ya uzazi? Mnasikia yale maneno? Watoto wangu, mnasikia? Hii haki ya uzazi katika neno la Mungu inakufaa nini? Kumbukeni, shetani hunena mbadala ya yale Yesu ama Mungu aliyonena. Msiwahi sahau hayo. Tumesoma katika Galatia tukasikia kusudi la Mungu kuja ni kwanza awakomboe. Jina ni kuwakomboa wote waliokuwa chini ya sheria ili kuwapatia ile hali ya uwana. Kwa hivyo kwa Mungu Baba uwana wa kuzaliwa ni wa maana sana. Uwana wa kuzaliwa hasa mzaliwa wa kwanza ni wa maana sana. Lakini katika kifungu hiki tunasikia Esau katembelewa na mwovu shetani akasema, tazama mimi ni karibu kufa. Amekiri kwa kinywa chake, ni karibu kufa kwa sababu ya njaa tu ya siku moja. Anasema mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Itanisaidia nini? Watoto wa Mungu, tunapopitia mateso na majaribu, yale mambo sisi husema, kama tusipozingatia, shetani atatembelea mawazo yetu tuyakanushe haraka kwa udhabiti wa imani. Hayo maneno hutufunga sisi wenyewe Na hakuna awezaye kutufungua ila sisi wenyewe tu, tukimwamini Mungu na tukirudi kwake. Kama msichana huyu Maureen angelisikia vile daktari alimwambia kwa jeuri, wewe hii inaonekana ni saratani. Kama ungebaki na hiyo statement, ukose kusema vile ulivyosema, wewe hujaamini mambo kama hayo na hujaamini vipimo hivyo, na ushike hayo na hofu iwe ndani yako, ingelikuwa kama alivyosema. Kwa hivyo kile ambacho Roho wa Mungu anatufunza leo, kudharaulia mbali uhaki wako ulio katika Kristo Yesu kwa kuletea kifungo kama ilivyoletea huyu mpendwa huyu kifungo, ijapokuwa yeye ni mzaliwa wa kwanza ambaye alifaa kurithi mali yote ya baba mzazi, kwa sababu ya maumivu, njaa tu ya tumbo moja. Mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? 33. Soma 33.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuusia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Ndugu huyu mdogo alikuwa mjanja, akamwambia sasa, sitaki tu tuseme maneno, niapie kwamba nikikupatia chakula hiki cha ndengu, maana unasema unakufa njaa, hapa ya kwamba utanipa haki ya hiyo ya mzaliwa wa kwanza, niapie. 34.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu,
Mkate na chakula cha ndengu. Aha.
naye akala, akanywa. Kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Rudia hapo kisha.
Kisha Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Hivyo ndivyo shetani angelitaka tudharau haki yetu kama wazaliwa wa kwanza, wazaliwa katika Kristo. Sisi ni malimbuko ya kwanza ama wazaliwa wa kwanza kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Shetani angelitamani tunapopitia dhiki na mateso tudharaulie mbali kwamba sisi kwanza tumekombolewa, tufanyike kuwa wana wa Mungu, ile hali ya uwana ufanyike ndani yetu na tumiliki Roho wa Kristo na tuwe warithi wa Mungu pamoja na huyo Kristo. Angelitamani tudharaulie mbali kilichomo ndani yetu. Utakapodharaulia mbali kwamba wewe ni mwana wa Mungu, you are a son of God, na katika son hapa daughters wanaitwa son katika muktadha wa mambo ya kiroho, wala hakuna kiume wala kike, wote ni son. Utadharaulia mbali useme kama alivyosema, hii kuitwa mwana wa Mungu na napitia mateso kama haya yasaidia nini? Hii kuitwa mteule wa Mungu, mwana wa Mungu, napitia changamoto hii yasaidia nini? Napitia ugonjwa huu wasaidia nini? Napitia dhiki hii ya njaa itasaidia nini? Sasa tusome 27, enda tu pale 27 Mwanzo 27 anzia 33.
Mwanzo 27 mstari wa 33.
Sasa hapa ni mahali kitendo chenyewe cha baba ya watoto hawa aitwaye Isaka kubariki mzaliwa wa kwanza. Kubariki mzaliwa wa kwanza. Hebu soma 26. Anzia pale 26.
26. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu.
Endelea kusoma.
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema,
Sasa huyu anayebarikiwa hasa siyo Isaka. Anayebarikiwa ni Yakobo kwa sababu ya mbinu ama hila waliofanya na mama mzazi, kwa sababu ameshauziwa uradhi tayari. Nafikiri ili tupate muktadha mambo haya vizuri, tusome tu pale, tusikimbize sana.
Usikimbize sana, anzia tu pale mstari wa 14. Anzia 14.
Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka.
Uko mstari wa ngapi?
12.
Aha, endelea kusoma.
Mstari wa 13. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wana-mbuzi.
Aha.
Akaenda akatoa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye.
Sasa mambo haya yakitokea, yule mzaliwa wa kwanza Isaka yuko mawindoni. Hapa huyu kijana aliyeapiwa kupata urithi ndiye wako na mama wanapanga mambo haya. Yule alifaa kubarikiwa yuko mawindoni. 15.
Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu.
Sasa sikia kuanzia 18, tega sikio sikie sasa. Yakobo aliyeapiwa kupata urithi anasema mambo haya na baba mzazi. Babangu.
Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wa kwanza.
Mimi ni Esau mzaliwa wa kwanza. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Huyu ni mzaliwa wa kwanza? Si kweli, lakini kwa sababu aliapiwa, sasa mambo haya yanaenda sawa na vile ndugu mkubwa alidharaulia mbali haki ya mzaliwa wa kwanza.
Si kweli.
Alidharaulia mbali ile uwana kama mzaliwa wa kwanza. So uongo unakithiri hapa. Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiye aliyefaa kutamkiwa nini? Baraka. Aha.
Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Na ni mawindo anakula, ametayarishiwa mawindo kweli? Si ametayarishiwa kondoo? Aha. Na sasa baba kwa kuwa haoni, ni kipofu kwa sababu ya umri, anaamrishwa tu na mwana vile atakavyofanya. Maana baba yuko tayari kubariki naye afe, sawasawa na vile Roho wa Mungu alimnenea kwamba nitabariki na nitakufa. 20.
Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Endelea.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio.
Anapapasa kwa sababu ya hisia ya kupapasa, maana macho haoni, apate kuhakikisha kwamba huyu hakika ni Esau. 22.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa. Akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Baba amekuwa na walakini, lakini sasa harudi nyuma, anaendelea yale aliyokusudia kufanya. 23.
Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake. Yeye malaika
Yenye malaika, yaani yenye nywele za mikononi, yenye malaika, yenye malaika.
yenye malaika.
Aha.
Basi akambariki.
Akambariki, ametamka maneno ya baraka.
Ambayo hutolewa tu kwa mzaliwa wa kwanza, kama jinsi wewe ulivyo mzaliwa wa kwanza katika Kristo. Malimbuko ya kwanza ya imani ya haki inayotokana na imani katika Kristo Yesu. Akatamka, akasemaje? Verse 24.
Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi.
Aha.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
Roho yangu ifanye nini? So inayobariki ni roho, sio? Aha.
Akamsongezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa.
So mzee ameshiba, hata bariki kabla hajashiba. Ameshiba, sasa yuko tayari kutamka baraka. 26.
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu.
Aha.
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Tazama harufu ya mwanangu. Sasa matamko ya baraka ndiyo haya alitamka. Anatamka huyu mzee, akishatamka mambo haya hatakaa sana, ataenda. Tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Aha, 28.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu
Mungu na akupe ya umande wa mbingu
na ya manono ya nchi,
na ya manono ya nchi
mataifa na wakutumikie,
na wingi na wingi
na wingi wa nafaka na mvinyo.
na wingi wa nafaka na mvinyo. 29.
Mataifa na wakutumikie,
Mataifa na wakutumikie
na makabila wakusujudie.
na makabila wakusujudie, yani wakuinamie,
Uwe bwana wa ndugu zako,
yani uwe mkuu ama mtawala wa ndugu zako,
na wana wa mama yako na wakusujudie.
yani watoto wa mama yako wakusujudie, yani utakuwa mkuu kwa wao wote. Aha.
Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe.
Aha. Sasa si amemaliza kubariki. Mnasikia hizo baraka vile ni nzito, wapendwa watoto wa Mungu, wacha Mungu. Usidharaulie bali mzazi uliye naye. Sasa mzazi huu wa kiasili uliye naye, hata kama ni mzee namna gani, yale maneno akitamka, kama akifurahi, kama amefurahi, ni baraka kwako, ni baraka kwako. Mzazi awaye yote akitamka maneno kama amefurahi, ni baraka kwako. Sasa huyu anatamka matamko haya, alafu hatakaa sana, na ametoa yote yaliyo ya roho yake, ametamka yote, alafu amemaliza. Baada ya kumaliza tu, what happened? Kuanzia 30.
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake.
Sasa ndugu yake mkuu yule aliyedharaulia mbali mambo ya urithi anakuja, kama ni swala amebeba ama mnyama yeyote yule, ndiye anaingia, hajui yaliyotokea. Aha, 31.
Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki.
Vile vile yule aliyesema huyu anatumia yale maneno tu bila kujua yaliyofanyika. 32 Isaka.
Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Oh, anasema maneno mazuri katika masaa mazuri ya kubarikiwa, lakini katika roho iliyo na udanganyifu, maana alishatamka yeye mwenyewe urithi hii haki ya uzaliwa wa kwanza yafaa nini?
Sasa ijapokuwa anasema maneno mazuri kwa wakati unaostahili wa kubarikiwa, amechelewa na hawezi toa yale maneno aliyosema, hawezi yaondoa yale maneno aliyosema yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. 32.
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema,
Mnasikia mzee ameshtuka mpaka ametetemeka. Akasema nini?
ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki na naye atabarikiwa.
Naye anasisitiza nikambariki naye hakika atabarikiwa. 34.
Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana,
Aha. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia,
akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, ee babangu.
amelia kwa sababu sasa amefunuliwa maana ya baraka hii yamaanisha nini, kama wakati amechelewa sana. Mpendwa katika Kristo Yesu, ninakusihi kwa jina la Yesu, umefanyika kuwa mwana katika ufalme. Bwana anaita malimbuko ya kwanza aliyoyapata kwa wale waliomwamini baada ya kufa kwake na kufufuka kwake. Ninakusihi kwa jina la Yesu, usiwahi tamka maneno kama jinsi Esau alivyotamka, ukadharaulia mbali uwana wako katika Kristo Yesu na katika Mungu Baba kwa sababu ya mapito unayopitia, ukasema maneno ambayo huwezi kuyapindua. Anasema angalau nibariki tu na mimi nami babangu. 35.
Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako.
Nduguyo amekuja kwa hila akachukua mbaraka wako, kile ambacho ulifaa kurithi ameshakichukua tayari. Ijapokuwa ametumia hila, nimeachilia neno, haliwezi kubadilika. Wote waliomwamini aliwapa uweza kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Lakini yule mwovu akanena kinyume cha hayo maneno, hujafanyika mwana, na hata hiyo kuitwa mwana kwako, kama umefanyika mwana kwa faa nini? Na dhiki hii na mateso haya na usumbufu huu unaopitia kwa faa nini? 36.
Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu.
Amechukua haki, amemdanganya mara mbili. Amechukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza na amechukua baraka zangu. Aha.
Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka?
Aha.
Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako.
Hebu sikia yale maneno, mtoto wa Mungu ambaye unadharaulia mbali, wewe ni mwana wa Mungu, hata kama unapitia mambo gani. Yale maneno baba anatamka sasa ni maneno ya kuchukiza sana, ya kuvunja moyo sana, maana hawezi kuyabadilisha yale aliyotangulia kusema. Nimemfanya awe bwana wako, yaani huyo mdogo atakutawala wewe mkubwa. He shall be your Lord. Endelea kusoma.
Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake.
Oh my God. Ni kama anaweka maneno ya, anaweka chumvi kwenye kidonda, na ndugu zake wote nimewapa kuwa watumishi wake. Aha.
Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa?
Aha. Yaani anampatia ripoti ya matamko yake ya baraka aliyotamka kwa huyu mwanaye, huyu Yakobo. Anamwambia exactly the words of the blessing that he has already uttered towards Jacob. Anamwambia whatever you have already missed ndio hii. 38.
Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu,
Una baraka moja tu babangu. Aha.
unibariki mimi nami, e babangu.
Ehe.
Esau akapaza sauti yake akalia.
Akalia. Akapaza sauti sasa tena mara ya pili ameli. Mungu atusaidie kupata yale Roho wa Mungu anatufundisha. Mpendwa, usipoteze ujasiri wako katika Bwana. Waibrania 10:35 inasema, usipoteze ujasiri wako katika Bwana, maana unao thawabu kubwa. Confidence in the Lord, usiupoteze, maana una thawabu kubwa. Unachohitaji katika mambo unayopitia ni uvumilivu, ili ukishafanya mapenzi ya Mungu upate ile ahadi. Usipoteze ujasiri wako kuwa unaitwa mwana wa Mungu. Hata kama unapitia mambo makubwa namna gani, unachohitaji ni uvumilivu, ili ukishafanya mapenzi ya Mungu upate ile ahadi. Maana mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, naye akisitasita asema, Bwana, roho yangu haina furaha naye. Bali sio sisi tunaosita, sio sisi tunaosita, tunasimama kidete kwenye imani. Hii kuitwa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, ni zaidi ya kuitwa mwana Gosheni, ni zaidi ya kuitwa Mkatoliki, ni zaidi kuitwa Mpentekote, ni zaidi ya kuitwa mtu wa kiroho. Uwana wa Mungu, shetani asiseme maneno kwenye akili yako, utamke kama jinsi Esau alivyotamka. Maana hapo ndipo urithi wako katika Mungu upo, baraka zako katika Mungu zipo hapo katika uwana. Na wakati unaposema hii kuwa uwana inanisaidia nini, katika baraka ambazo angetamka Mungu katika hali ya uwana, hakuna nafasi ya kutamka baraka katika yule apingaye uwana katika Kristo Yesu. Kwa hivyo Isaka baba yake akajibu akamwambia, mstari wa 39, angalia penye manono ya nchi. 38 akasema, Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. 39. Soma 39 brother.
Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako,
Amejaribu kutaja baraka moja tu. Amejaribu kwa sababu ya hii kilio, amemwambia angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, yaani mahali penye rutuba patakuwa hapo ndiko utakapokaa. Na endelea.
na penye umande wa mbingu unaotoka juu.
Na penye umande wa mbingu, yaani hauhitaji kunyunyizia maji. Mahali umande wa mbingu ulipo, hapo utakaa mahali hapo. Yaani in other words, utakuwa na nafasi ya kuwa mkulima hodari. Mahali pana unono wa nchi na mahali kuna umande kutoka mbinguni. Ametamka hiyo moja tu, lakini akaendelea mstari wa 40 akasema,
Kwa upanga wako wewe utaishi.
sasa natamka kinyume cha baraka, anasema kwa upanga wako utaishi, utaishi kwa upanga. Mtu wa upanga ni mtu wa aina gani wapendwa? Ni mtu wa amani ama mtu wa vita? Ya, ni mtu wa vita, ni mtu wa kujihami, ni mtu wa kujaribu kujilinda. Kwa upanga wako wewe utaishi. Aha.
Akamwambia, nawe
Nawe endelea, anzia hapo.
utamtumikia nduguye,
Anasisitiza hata kama utaishi katika mahali panono pa nchi penye umande, kwa upanga utaishi, lakini bado niliposema utamtumikia nduguyo huyo mkubwa. Aha.
na itakuwa utakapoponyoka.
Sasa sikia hapa tunapomalizia kusoma, maana hatutasoma mahali pengine. Hapa ndipo mada yetu ilipo, kwamba kuna maneno ama kuna maneno uliyosema bila kujua, kuna matamko uliyotamka bila kujua, kuna kudharaulia mbali ulikodharaulia mbali bila kujua, kuna urathi uliodharaulia mbali bila kujua, Kuna uhusiano wako na Kristo uliodharaulia mbali wewe bila kujua, na ikawa kongwa kwako kwa matamko uliyotamka, ambapo sio mtumishi wa Mungu atakufungua, wala mwinjilisti atakufungua, wala mtume atakufungua, wala nabii ama mwalimu ama mchungaji atakufungua, ila wewe mwenyewe utajifungua iwapo kongwa hilo litakuchosha. Maana wewe mwenyewe ulijiingiza kwa mambo ambayo hakuna anaweza kuyafuta ila wewe mwenyewe tu. Sasa mstari wa 40, baba anamuelekeza mtoto jinsi ya kujinasua kwa mtego ambao tayari amejipata kwa huo. Yeye mwenyewe alijifunga kwa maneno yake mwenyewe tu. Mpenzi wa Mungu, ninakusihi unapopitia mambo mazito, wacha kuwa mwepesi kunena bila kufikiria. Oh, watoto hawa ni bure, huyu nilimzaa kwa nini? Mtaolewa na wakora. Bila sisi wazazi hunena, utaolewa na mkora tu, umekuwa kwa wale wakora, utaolewa na wakora. Na umesema hayo, na wewe ni mtoto wa ufalme, na wewe una mbegu ya Mungu ndani yako. Mume huyu anafaa nini? Mke huyu anafaa nini? Sasa hapa ni wapi? Nitapata shamba lini? Yaani yale maneno mnayosema kama mzaha tu, kwa sababu ya nguvu uliyo nayo kama mrithi wa kuzaliwa katika Kristo Yesu, shetani anasimama nayo mbele ya Mungu, sema, sikia mtoto wako anaposema. Huyu ndio nasema ni mwana katika ufalme, sikia anaposema. Kwa hivyo baba anasema, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka, yani utakapoponyoka katika hali hiyo, utakapofanya lolote lile uponyoke katika kongwa hilo, utalivunja kongwa katika shingo yako. Hiyo kifungo ambayo umejitia ndani yako wewe mwenyewe kwa matamko uliyosema, yani mdogo wako ndiye anakutawala, ni kama anakushika shingo tu, anakuelekeza. Mdogo wako hakuna wezaye kukomboa ama kuondoa ila wewe mwenyewe. Haleluya! Utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Kongwa kile kinachoshika, kinakushika, kinakufanya uwe mtumwa wa ndugu yako mdogo, utavunja wewe mwenyewe. Yakobo akakwepa. Tunasikia mambo mengine kwamba Yakobo akwepa ghadhabu ya Esau. Cha msingi ni hiki, watoto wa Mungu, please, nawasihi kwa jina la Yesu. Hii kuitwa wana wa Mungu sio jambo ambalo wachungaji walitunga kuita watu hivyo. Maandiko matakatifu ndivyo yanavyosema. Tumesoma katika Wagalatia, tumeokolewa kwanza tupewe ile hali ya kuitwa wana wa Mungu. Na kwa nini tunaitwa wana wa Mungu? Tupate kumiliki Roho wa Kristo ndani ya roho za wanadamu uliomo ndani yetu, na tuwe warithi wa Mungu katika huyo Kristo. Tumrithi Mungu, maana huwezi mrithi Mungu kuja kufanyika kwanza kwamba wewe ni mwana. Ukidharaulia mbali uwana, utapiga magoti, utaomba, utasujudu, utajifunga, utasoma Biblia, lakini ulipuuzilia mbali uwana wa uzaliwa wa kwanza katika Kristo Yesu, na hapo ndipo matamko ya baraka yanaponenwa, ukapoteza ujasiri wako, ukapoteza yote. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, mnasikia tunayo Roho wa Mungu anayosema. Umeokolewa namba 1, ufanyike mwana wa nani? Kwa kusudi namba 1, umiliki Roho wa Kristo ndani yako, na ya pili uwe mrithi wa Mungu kwa huyo Kristo. Kile ambacho Baba yuko nacho ni chetu. Kwa hivyo Mungu anaposema kwa mapigo yangu, Isaya 53 mstari wa 5, kwa mapigo yangu mlipona. Mlipona kama wana wa Mungu, muyaamini hayo maneno. Maana shetani atanena kinyume cha hayo maneno, hamkupona. Muamini kwamba ahadi zote za Mungu alizoahidi ni za kweli na ni amina. Kwamba by my stripes you are healed. You are healed. Katika roho ya uasi na katika mwili wa dhiki na magonjwa. Umepona rohoni, Kwa uhusiano wako na Baba, na umepona katika hali ya maisha. Yaani chochote ambacho Mungu ametamka utakiamini kwa kuwa umefanyika kuwa mwana. Haukiamini tu kwa kuwa wewe ni Kristo, utakiamini kwa kuwa umefanyika kuwa mwana, na kama mwana umrithi wa mambo ya Mungu yote aliyoahidi. Lakini kwa sababu ya kutopambanua na kudharaulia mbali uwana, wengine wakipata ambao hawakustahili kupata, sisi ambao ni wana tunakosa na tunabaki na yule roho tulinena last week wa kulalamika na kuteta. Na mahali kuteta kuko kunaonekana kwamba ni kweli kuna haki ya mtu huyu kulalamika kwa yale anapitia. Kuna haki ya kusema nimekaa sana bila kazi, nimekaa sana bila kwa hii nyumba, nimekaa sana bila pesa mfukoni. Kinakaa ni kweli, watoto wangu walifukuzwa kwa sababu ya karo, ni kweli. Lakini Mungu sio hivyo anavyotaka. Anataka katika hayo, dawa ya kulalamika ni kuwa mtu wa shukurani. Amen. Zaburi 95, njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Waibrania, Bwana asema kupitia kwa kinywa cha Waibrania aliyeandika kwa Roho wa Mungu kwamba tumpe Bwana sifa za midomo yetu, tumpe Bwana sadaka ama dhabihu yetu ambayo ni kumpatia sifa inayotoka na midomo yetu. Sifa moja ni kusema na kushukuru Bwana kwa sababu ya hali ya Bwana ulionikarimia mimi, kwa sababu mimi ni mwana, mimi ni mrithi wa chochote ulichoniahidi Bwana katika Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa sababu hautarithi bila kukubali wewe ni mwana. Ukipuuzilia mbali uwana, hapo ndipo shetani atakufunga. Hata wakati utakapokujua mambo haya, ujikomboe mwenyewe kongwa la utumwa ama nira ya utumwa utaifungua mwenyewe kwa yale maneno uliyosema, uyabadilishe. Hapo utakapobadilisha, ndio kongwa lile la utumwa utaliondoa. Mimi naweza tamani ubarikiwe, lakini kama hauko tayari kubarikiwa, nitaomba tu. Naweza tamani Roho wa Mungu akujaze, mito inayobubujika uzima wa milele iteremke ndani yako. Lakini kama huoni mito hiyo yafaa nini, na mimi nasisitiza tu, mito ya maji ya uzima, ingia mtu huyu. Mito ya maji ya uzima, amka ndani ya mtu huyu. Na unashindwa mito hii, huyu pastor ni mito gani? Ni mito gani hii? Umedharaulia mbali neno la Bwana. Yohana 7:37, mito inayobubujika uzima itatoka ndani ya yule aaminie. Ninatamani upate karama za Roho, hekima, neno la hekima, neno la maarifa, imani, uponyaji, miujiza, ndimi, kufafanua ndimi, unabii. Ningetamani, lakini unashindwa. Hii kutoa, hii kujua, hii kupambanua maroho inanisaidia na nini? Hicho ambacho umedharaulia mbali ndicho kitu ambacho hautakipata, ijapokuwa wewe ni mwana wa Mungu kweli kweli. Haleluya. So wapenzi wa Mungu, tumefanyika wa Kristo ili tufanyike wana. That is very paramount in the life of a Christian. Wana. Maana every certificate inapeanwa kwa mwana. Every degree certificate kwa mwana. Diploma yoyote kwa mwana. Chochote kizuri kinapeanwa kwa wana. Wasiokuwa wana hawapati chochote. Haleluya. Sasa sisi kama wana wa Mungu tuna kila kitu ambacho tuko nacho. Paulo asema mmebarikiwa na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tumebarikiwa na baraka zote za rohoni, hasa za kutamka kama wana wa Mungu, kama dada alivyotamka. Alitamka tu, na labda hakutamka kwa sababu ya, alitamka tu bila kujua, kwa sababu ni mwana akatamka, mimi sikubali kwenda kupimwa mambo ambayo daktari huyu anasema. Alisema hayo in her subconscious mind bila kuzingatia, kwa sababu roho ya Bwana imo ndani yake. Nikimtumia kama mfano, ni nini ambacho kimekusonga na unaona hili ni kongwa la utumwa, na ni jambo ambalo liko tu, nimekuwa chini ya utawala wa hili jambo tu.
Mimi nilifaa kuwa nalitawala, lakini leo hili ndilo linanitawala. Utafika mahali uchoke, utakapochoka utavunja hilo kongwa na halitakutawala tena. Amen. Bwana abariki neno lake. So hilo ndilo neno la Bwana nataka tushiriki. Please don't despise what you have. Andika hiyo Waibrania 10:35 hadi 38. Usipoteze ujasiri wako, hasa ujasiri kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Waibrania 10:35 hadi 38. Tusimame kwa miguu yetu tunapoomba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tuende mbele zake kwanza, tukitubu, tumwambie Bwana tusamehe dhambi ya kutodhamini hali ya kufanyika kuwa wana ndani yetu, hata kama tulijua labda hatukuchukulia kwa uzito hali hiyo. Mwambie Bwana, Bwana nisaidie, na nimetubu huo upofu wa akili zangu kutopambanua uwana uliomo ndani yangu. Nisaidie, nisamehe dhambi ya kudharaulia mbali uwana katika Kristo wafaa nini? Labda sikusema maneno kama hayo moja kwa moja, lakini nilikuwa na nia ya kudharaulia mbali hali ya uwana iliyomo ndani ya maisha yangu. Twende mbele za Bwana tukamwombe msamaha, yeye ni mwaminifu. Neno la Mungu lasema Yohana wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 8, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na haki haimo ndani yetu. Tukitembea katika nuru kama jinsi alivyo katika nuru, yeye hutusafisha. Tunakuwa na uhusiano pamoja naye na hutusafisha katika udhalimu wetu wote. Tumwambie Bwana tusaidie, atufungue macho tupate kuona uwana kama jinsi yeye aonavyo. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Forgive us, Lord. Forgive us, Lord, for we despise our sonship in you, Lord. Forgive us, Lord, for we took for granted the fact that we've been called the sons of God. Them that believed, you gave them the power to become the children of God, the sons of God. We despise this fact, Lord. We come before you in faith that you may forgive us of our iniquities, forgive us of our transgressions, Lord, where we despise without knowledge. Have mercy upon my life, Lord, I pray. Have mercy upon the lives of your people, Lord, I pray. Have mercy upon your sons and your daughters, Lord, I pray. Where we took for granted the fact that we are called of you, hire us together with Christ. Bwana, tutakase Mfalme, kupuuzilia mbali na kusema hii wana inatusaidia na nini? Hata kama hatukutamka, tulikuwa na nia kama hiyo tu, tuliwaza kama hivyo tu. Baba, tusamehe, ninaomba kwa jina la Yesu. Ninaomba utakaso kwa damu ya mwanakondoo. Shetani asipate kibali cha kusimama kinyume chetu kwa njia yote ile, asipate kibali cha kutuzuia baraka zetu kwa njia yote ile. Baba, tunaliitia uwezo wa jina lako Yesu. Tunaita utakaso wa damu isiyokauka katika jina la Yesu. Tutakase Mfalme, ondoa uovu wetu, ondoa kutokujua kwetu, tusamehe tu Yesu. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. We surrender before you, Abba Father. We surrender before you. Tunapoanza mwezi huu wa tatu, tusizuiwe lolote kwa kutopambanua mambo haya. Tusizuiwe lolote ulilokusudia kutubariki nalo kwa kutopambanua mambo haya. Tunaomba msamaha Mfalme kwa jina la Yesu. Ninaomba utakaso kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema kwa jina la Yesu. Ninaomba kibali tena kwa jina la Yesu.
Umesema katika lile andiko, tutakapoponyoka tutavunja kongwa. Tunaomba kuponyoka kwa yale tuliyotamka bila kujua, in the mighty name of Jesus. Ninaomba ukaponyoke mpendwa, kwa yale unaweza kuwa ulinena hata kwa watoto wako bila kujua, ulinena kwa hali yako bila kujua, ulinena kwa mume wako bila kujua, ulinena kwa mke wako bila kujua, ulinena kinyume cha kanisa la Bwana bila kujua. Utakapoponyoka utavunja lile kongwa. Ninaomba ukafunzwe kuponyoka wakati huu tunapoomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tafakari pale nyuma, usikubali tuenende katika hali tuliyokuwa nayo mwezi huu wa tatu. Tafakari pale nyuma, tafakari pale nyuma, rusha nyuma pale nyuma, macho pale nyuma, mwambie Bwana, kwa hili nilikosea, kwa haya niliyotamka nilikosea, nilinena kama mtu asiye na hekima, nisamehe tu. Ninakataa roho ya kupuuzilia mbali, roho ya Esau ninaikataa, inayodharaulia mbali ninaikataa, inayodharaulia mbali wana ninaikataa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe roho unayedharaulia mbali urithi wa mzaliwa wa kwanza hata ndani ya maisha yetu, tunakukemea right now kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe unayedharaulia mbali kwamba sisi tunafaa nini kuitwa wana wa Mungu, tumekutambua mbinu zako. Ewe roho mchafu wa kudharau, wewe roho mchafu wa kudharaulia mbali, katika jina la Yesu ukaondoke in the name of Jesus, ukatawanyike kwa njia saba in the name of Jesus, ukaondoke kwa jina la Yesu katika mwili wa Kristo, ukaondoke right now in the name of Jesus. Kila mmoja wetu akakemea roho mchafu anayetudunisha sisi tu wana wa Mungu. Kila mmoja, fungua kinywa chako mbele za Bwana, fungua roho yako mbele za Bwana, kemea kila kinachokuonesha hustahili mbele za Mungu kama mwana ambaye ni mrithi wa Mungu pamoja na Kristo. Kemea hicho kitu katika jina la Yesu. Ondoa hilo kongwa right now. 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 In the name of the Lord, ondoa hilo kongwa right now. Thank you Lord. Wewe mwenyewe tu ndio uwezaye kuliondoa kwa jina la Yesu. Utakaposikia umechoka na hali hii, utajifungua kwa jina la Yesu. Utakaposikia umechoka kuwa chini ya kongwa hili, utajifungua kwa jina la Yesu. Utakaposikia umechoka kwa yale uliyotamka bila kujua, utajifungua kwa jina la Yesu. Kuna neema ya kujifungua mchana wa leo. Kuna neema ya kujifungua mchana wa leo. Kuna neema ya kujifungua dakika hii. Jifungue kwa jina la Yesu. Jifungue kwa kongwa hili la utumwa huu kwa jina la Yesu. Ni wewe unajua utumwa huu ni utumwa aina gani? Jifungue right now kwa jina la Yesu. Ewe kifungo, ondoka kwa jina la Yesu. Udhalimu wa kunionea ondoka kwa jina la Yesu. Udhalimu wa kunifinyilia ondoka kwa jina la Yesu. Udhalimu wa kunikosesha amani ondoka kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Udhalimu wa umasikini ondoka in the name of Jesus. Udhalimu wa umasikini ondoka in the name of Jesus. Kila nira inayosema alitamka haya hawezi fika hapa, ikaharibiwe right now in the name of Jesus. Hii ambayo shetani aliapa, vile alisema bila kujua, ushuhuda wake unasimama vile alivyosema. Urithi huu unanisaidia na nini? Hii ndio tunaiondoa kwa imani right now, maana mambo yote yawezekana kwa yule anayeamini. Tumekuja kuamini kongwa hili tunalivunja right now in the name of Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you for what you are doing in the body of Jesus. Thank you for what you are doing in the body of Jesus. Kongwa la kejeli katika mwili wa Kristo likaharibiwe. Kongwa la kejeli kinyume cha mwili huu likaharibiwe.
Kongwa la kejeli kinyume cha mwili huu likaharibiwe. Kongwa la kutofahamu likaharibiwe. Kongwa la kutokuwa na maarifa likaharibiwe. Kongwa la kutokuwa na nguvu za Mungu likaharibiwe. Kongwa lolote ambalo linatudunisha likaharibiwe. Kongwa lolote ambalo linatudunisha kama wana wa Mungu likaharibiwe. In the mighty name of Jesus, haribiwa ewe kongwa la utumwa. Thank you Lord. Thank you Lord. Iwapo kuna mtu katikati yetu ana ugonjwa ambao kwa madaktari wananena kama vile walivyonenea dada yetu, amini kwamba Mungu yuko pamoja nasi kukunasua katika kongwa hili mchana wa leo. Kama kuna hali ambayo imefunga jamii ya kwenu, kama kuna hali ambayo imezuia uhuru wa Kristo katika kanisa lake, kama kuna hali imezuia utajiri wa Mungu na baraka zake kuonekana katika mfuko wako, hilo ndilo jambo ambalo tunazungumzia kuhusu kwa imani, kwa jina la Yesu. Mahali palipoharibikia jambo hili pakarekebike kwa jina la Yesu. Mahali tuliharibu bila sisi kujua pakarekebike katika jina la Yesu. Mahali tulitamka kwa haraka kama alivyofanya Esau kwa sababu ya njaa ya tumbo moja tu, kwa sababu ya chakula cha dengu tu na mkate, pakarekebike kwa jina la Yesu. Tunapoingia mwezi huu mpya kama jinsi tumeingia siku ya leo, pakarekebike kwa jina la Yesu. Kila uzito ukaondoke kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Anza kumshukuru Bwana kwa yale anatenda. Fungua roho yako na kinywa chako, mshukuru Bwana. Open your lips, say thank you to him. Say thank you to him. Mambo yote ni kwa imani, anatenda. Hivi tunavyoomba anatenda. Kama sitasikia uchungu wa roho yako, nijapokuombea sitakusaidia. Maana mambo mengine utajinasua kwa sababu ya kujua uzito wa yale umepitia. Naweza kupata kushindwa kujua uzito wa mambo uliyopitia, lakini utakapoponyoka mwenyewe utavunja kongwa la huyo anayekudhulumu, utavunja kongwa la lile jambo linalokudhulumu. Huenda nisielewe kama mhubiri yale unayopitia, lakini wewe unaye uchungu wa roho unajua yale unayopitia. Utakapoponyoka utavunja hali uliyo nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamani Bwana kubariki, lakini unauliza hizi baraka zafaa nini? Nimeomba siku zote sijapata. Kama hauna uchungu wa kutamani, nijapoomba kwa kujitolea, huenda haitakusaidia. Lazima wewe utamani kupata kitu ambacho kiliponyoka kwa mikono yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Abba Father. Kama umeamini pamoja nami, shukuru kwa maana Bwana ametenda. Shukuru tu kwa maneno yako mwenyewe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Thank you Lord for what you have already done. Thank you Lord for what you have already done. Thank you Lord for what you are doing upon this sanctuary, Lord. Thank you Lord for what you are doing upon the lives of the brethren, Lord. Thank you Lord for what you are doing upon their hearts, Lord. Thank you Lord for what you are doing upon their pockets, Lord. Thank you Lord for what you are doing upon their children, Lord. Thank you Lord for what you are doing upon their daughters, Lord. Thank you Lord for what you are doing upon their sons, Lord. There is a revival again, Lord. There is forgiveness in the house of the Lord. In the mighty name of Jesus, there is a comeback because of the grace that is in you, Lord Jesus. Kuna kurejelewa tena kwa sababu ya rehema. Rehema yako ni kuu. Rehema yako ni kuu kuliko adhabu, Bwana. Rehema yako ni kuu kuliko adhabu, Mfalme, katika jina la Yesu. Rehema yako ni kuu kuliko hukumu, Mfalme. Tuonee huruma ukaturejeshe, Mfalme. Wacha kuwe na kicheko katika nyumba yako, Bwana wa Mungu. Thank you Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Baba, ninakushukuru hata zaidi. Our sister, you can stand, Sister Maureen. Ninakushukuru kwa yale umetenda na ushuhuda wa huyu mtoto ukasimame. Ushuhuda wa huyu mtoto ukasimame, akapate kujua alifanya kauli iliyo nzuri kujuana nawe Mfalme, akapate kujua alifanya kauli nzuri kuwa mtoto wako Mfalme. Asanti kwa kumwondolea aibu yake, asanti kwa kumwaibisha yule mwovu shetani, na matamko yote yaliyotamkwa na yule daktari yamekuwa kinyume. Asanti Yesu kwa kustawisha afya yake ya rohoni na ya mwilini. Ninaomba kibali sasa, mahali roho yake ilisikia imedunishwa na yule mtu ikarejeshwe tena. Ukambariki Bwana, na upendeleo wa wanadamu wote ukawe juu yake, na upendeleo wako Bwana ukawe juu yake Mfalme. Chochote alichoomba kwa siri kikaonekane kwa wazi. Asanti Yesu, asanti Yesu, asanti Yesu. Maana ni kwa Kristo Yesu tunaomba hata na kuamini. Sote na tuseme tumpigie Bwana.